Shirika la Viwango nchini Tanzania TBS leo Februari 12 mwaka 2021 limetoa vyeti na leseni za ubora kwa wajasiriamali wadogo, wakubwa na wazalishaji wa bidhaa wakiwemo wasindikaji wa vyakula, vipodozi, vifaa vya ujenzi pamoja na watengenezaji wa magari nchini. Akizungumza kwenye hafla ya kuwakabidhi vyeti hivyo, mkurugenzi wa TBS Daktari Athmani Ngenya amesema katika kuhakikisha kuwa sera ya Rais Daktari John Pombe Magufuli ya ujenzi wa viwanda inakwenda sambamba na ubora wa bidhaa, wameamua kuwekeza zaidi katika kukagua ubora.
Leseni na vyeti vilivyotolewa au vitakavyotolewa leo vitasaidia bidhaa zilizothibitishwa kama ifuatavyo. Kwanza, kama alivyosema mwezeshaji Bwana Mwambole hapa na wengine, kwamba vitaongeza imani kwa umma juu ya ubora wa bidhaa. Umma kwa maana ya walaji, ikiwa bidhaa yako umepata leseni au cheti, basi ni moja kwa moja mlaji atakuwa na imani na bidhaa ile, hivyo utaweza kuuza kwa wingi na kupata tija. Lakini haitoshi, itaweza kukubalika sokoni. Hiyo bidhaa itakubalika vizuri sokoni, lakini pia utapata faida ya kiushindani.
Amesema ili wajasiriamali waweze kukua katika biashara zao wanazozifanya, hawana budi kuwekeza zaidi katika kuweka kumbukumbu zao vizuri.
Weka vitabu vyako vizuri, weka shughuli zako vizuri, hakuna shaka. Kwa hiyo niwachukue fursa hii kuwaambia wale wanaanza biashara hii, hasa wajasiriamali wenzangu mie ambao ndio mko wengi, uhakikishe kwamba unafanya bookkeeping nzuri sana. Unaweka vitabu vyako vizuri, mali unaonunua, mali unayouza, vitabu viwe clean ili kikija tusipate shida. Maana tukiona iko ovyo ovyo tutasema wewe umevuruga makusudi. Kwa hiyo tunashikilia pale pale kwamba uanze kulipa. Kwa hiyo mjitahidi kuweka vitabu vyenu vizuri.
Wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa vyeti hivyo, wadau hao wa biashara wamesema vyeti na leseni hizo zinatoa matumaini mapya katika sekta yao na kwamba itaongeza fursa ya ajira. Ezra Mileng ni meneja mkuu wa kiwanda cha GF Vehicle Assemblers Limited. Amesema kwa sasa wanaunganisha magari makubwa kuanzia tani 3 hadi 20, lakini malengo yao ni kuunganisha magari mengi ya kampuni mbalimbali ili kuendana na ushindani wa soko.
Kwa kweli leo ni siku ya furaha kwa kampuni yetu. Cha kwanza tumepata certificate ya ubora kutoka shirika la viwango TBS, na ni siku ya muhimu sana. Kampuni yetu, kampuni ya aina chake Tanzania, tunaunga magari kule Kibaha. Kampuni hiki kinamilikiwa na Watanzania na ni kampuni ambayo imeweza kutoa ajira kwa Watanzania ambao wamesomea engineering upande wa automotive, na siku ya furaha sana kwamba TBS imeweza ikatupa certificate ya ubora wa magari ambayo tumeunganisha.
Leo tuko hapa kwa kampuni yetu moja ya Lake Pipe kwa kuweza kupewa cheti cha ubora kwa bidhaa zetu leo za conduits, UPVC and HDP. Kwa hiyo tunasema kwamba tutaendeleza kutoa bidhaa ambazo zina ubora ili iweze kufanya majengo tunaojenga yaende na ubora uliotukuka.
Wajasiriamali mke na mume wanaotengeneza sabuni aina ya Kigua wakawa kivutio katika hafla hiyo, huku Elias Kigua Marwa akieleza siri ya mafanikio iliyowafanya waweze kupata leseni ya ubora katika bidhaa zao.
Biashara inayoanzishwa ya familia, baba na mama, mke wanayependana na mume na kuelewana, ni biashara zinazokuwa. Hata ukienda maeneo ya Kariakoo, Mwanza, Mbeya, yale maduka unaona yanashamiri ni yale ambayo mke na mume wanafanya, kwa maana kwamba wanawake ni waaminifu na wana uwezo mkubwa wa kutunza fedha na kumbukumbu, huwa wanabaki dukani. Sisi wanaume kazi yetu ni kwenda kutafuta mizigo na kutafuta masoko. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanandoa wanaoanza familia wafanye biashara kifamilia. Kama ni kiwanda, fungua, mke wako asimamie, wewe tafuta masoko, au wewe usimamie, mwanamke atafuta masoko. Mambo yataenda na mtafurahia maisha.